Ndugu zangu wana wa Zumaridi, atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kwa kweli siku njema ya leo imetukutanisha hii, inabidi kwa kweli nina neno fulani kananikereketa ndani ya roho yangu, naona nikaweke hadharani tuweze kukanyambua nyambua. Sasa hivi baba yetu yuko magereza, anateseka kwa ajili ya sisi watumishi wake, anateseka kwa ajili ya dunia, kwa maana yeye ni Mungu, amekuja kukomboa dunia. Sasa nawaomba, muda huu tulionao ni muda wa toba. Kila mmoja wetu roho yake iombe toba, iombe kusamehewa, iombe kuacha dhambi, tugeuke tumrudie Mungu, tukafunge kabisa, tuzamirie. Mnaonaje?
Tunafungaje na wakati kipindi cha kufunga kimepita? Swago anafungaga jamani wakati wa Pasaka au?
Unajua kufunga ambako Mungu alikuzungumzia ambavyo imeelezwa sio kufunga kwa habari ya wiki moja ama wiki mbili, bali ni kufunga kwa mwendelezo. Unaona, sisi duniani tunavyotambua ni kufunga kula, kumbe tulikuwa tunakosea, kuna kinyume na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sasa funga Mungu ambao ameizungumzia mahali hapa, ambao Mfalme Zumaridi sana anatufundisha kila itwapo leo kwamba tufunge uovu wote ambao sisi tulikuwa tunaufanya zamani. Tufunge uzinzi, tufunge uongo, tufunge masengenyo, tufunge uchawi, tufunge kwenda kwa waganga, yani tufunge kila aina ya takataka, sio kufunga ambako sisi tunakujua.
Lakini sasa mi naomba niulize, kwa sababu kwenye hii imani nilikuwa na wiki mbili tu ndio likatokea hii. Sasa nikiacha kusema uongo nikaacha na kufanya uzinzi, maana huko duniani ndio kazi. Nikiacha huo uzinzi kwa huu muda ambao tunamaliza kufunga, kama ni wiki mbili nikamaliza, afu huyo mfalme akatoka, naendelea tena kufanya uzinzi au ndio sifanyi tena?
Huwezi kufanya tena kama umekubali kumpokea Zumaridi. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Yeye anachohangaika nacho ni roho yako. Roho yako kiakana dhambi kwamba sintazini, sintakuwa mwongo. Roho ndiye Mungu, na ndiyo maana alisema amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Ile roho haitaki uchafu, haitaki najisi. Kwa hiyo ukikubali roho yako ikawiwa kuacha dhambi, utaacha.
Lakini mbona tumefuatilia kwenye mitandao ya kijamii tunaona wengine wanasema Mfalme Zumaridi hatumii Biblia. Yaani wanasema mambo mengi juu ya Mfalme Zumaridi, lakini hata Yesu alifunga, Biblia imeandikwa alifunga siku 40 kabisa. Sasa nyie mnatuambiaje kwamba Zumaridi anawafundisha sijui eti kufunga kuacha dhambi?
Kweli kabisa kaka.
Je, imeandikwa wapi hiyo?
Jirani, hujakosea. Mimi nakiri kabisa kwamba imeandikwa Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana. Unajua, ukienda katika kitabu cha Isaya, ukasoma hapo katika kitabu cha Isaya, utakutana kabisa na funga ambayo Mungu aliizungumzia wanadamu wafunge.
Isaya ngapi unaoisemea wewe?
Isaya 58. Hapo tu ukisoma utakuja utambue kwamba kumbe funga Mungu aliizungumzia na hata Yesu aliifunga ni kufunga uovu wote. Hebu nakasoma hapo utaniambia.
Kumbe ndio maana walisema Yesu alifunga siku 40. Mimi nilikuwa najiuliza, atawezaje kufunga siku 40 alafu afi? Kumbe alikuwa anafunga dhambi, hajafunga kuacha kula.
Yaani haswa kabisa kabisa. Na kuna sehemu yeye mwenyewe alisema, kiingiacho kinywani mwa mtu akimtii mtu najisi bali kitokacho. Umeelewa? Maana chakula kikila kinakwenda kushuka wapi? Chooni.
Kumbe kweli Mfalme Zumaridi ana Mungu.
Ndio.
Mbona mimi sijawahi kusikia wachungaji wanatufundisha au wamesahau labda?
Hayo mafundisho tumeyapata kwa nani?
Kwa Zumaridi.
Aisee, Zumaridi atakuwa na Mungu kweli.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.